Mwanasheria wa Harmonize ameweka wazi juu ya kitu ambacho kitajitokeza mara baada ya watu hawa kuweza kutiwa mbaloni, na of course ametangaza rasmi ya kwamba anaenda kuwafungulia kesi, lakini pia ni lazima wawajibike kwa namna ambavyo yeye ameweza kutangaza. Harmonize pia amefunguka na kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nami niko tayari kukupitisha. Kwanza nianze na barua ambayo Harmonize ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, then nitakupeleka pia kwenye mambo mengine nje ya mtandao wa Instagram. Taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongefu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa husika, lakini ni pamoja na akaunti zifuatazo. Kwanza kabisa wakamtaja baby_daku, pili wakamtaja RAYVANY, tatu wakamtaja Official Baba Levo, nne wakamtaja Diva the Boss, tano wakamtaja Juma Lokole, sita wakamtaja Bongo Trending Habari na saba wakamtaja Binti Kigoma. Hii ni list ambayo taarifa hii ya mwanasheria wa Harmonize ameweza kuitoa, lakini pia kuishia pale. Aliendelea pia kutusogezea ujumbe mwingine pia ambapo aliandika hivi: na nyingine nyingi, na nyingine nyingi. Lakini pia aliweza kuendelea kusisitiza mwanasheria huyo kwa kuandika mambo mazito yafuatayo. Alisema hivi: matendo hayo ya kuweza kuandika kwa lengo la kumkashifu, kumchafua, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake, kutoa utu wake ni mambo ambayo tunapenda kuambia kwamba ni makosa kisheria. Hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma ya kwamba: moja, tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazohusiana na mteja wetu. Lakini namba mbili, tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Namba tatu, amini namba mbili, hiyo ni namba moja ambayo ilikuwa na kama segment fulani hivi. Cha kwanza, kuandaa jarada kwa ajili ya kuweza kuwapeleka watu wote ambao wameweza kusambaza taarifa hizo. Lakini pili, kwenye hiyo hiyo moja wakawa wamesema kwamba wataweza kudai mabilioni ya fedha kwa wale wote ambao wanafanya jambo hilo. Namba mbili sasa, pointi ya pili ya kile ambacho alikuwa amekiongea, wametoa onyo kwa wale wote ambao walikuwa wanategemea kuweza kufanya the same. Wameandika, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu, na tunawataka waache mara moja kufanya hivyo, kwani ni kosa kabisa. Ujumbe mzito ambao umeweza kuwekwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaunti ile ambayo inamilikiwa na Harmonize. Lakini yote haya ni kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanasheria wameweza kuguswa na yale ambayo yalikuwa yamejitokeza. Nimepata nafasi pia kuweza kusoma baadhi ya maoni ya wana HAS_BILLION ambao wamepata nafasi ya kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hawajaridhishwa na kile ambacho kimefanyika. Lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani baadhi ya watu ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, basi nao kwa namna moja ama nyingine wameweza kutoa maoni kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kuweka karibia na kila update, ikanibidi niweze kusoma baadhi ya maoni ya wana HAS_BILLION nione wanasemaje, kile ambacho kimejitokeza wanakizungumziaje, kwa upande wao yapi ni maoni ambayo wanayo. Nikasema sina budi kuhakikisha kwamba kila story ambayo nakuwa nimeipokea basi na kuweka karibu pia na maoni ya wana HAS_BILLION. Of course, moja kati ya mambo mazito na makubwa ambayo nimeweza kuyasoma kama sehemu ya maoni ya wana HAS_BILLION Ni kwamba walio wengi wameweza kujitokeza na kumuunga mkono mwanasheria wa Harmonize, wakasema kwamba ni kweli kabisa, hata kama mtu amekosea, sio kufikia hatua kuweza kudhalilishana mitandaoni, inakuwa haileti picha nzuri. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao, wakasema kwamba kile kitu ambacho kimeweza kujitokeza sio kitu cha kuweza kushangilia hata kidogo. Inabidi watu waweze kujitokeza na kusema kwamba inabidi kwa namna moja ama nyingine wakemee na kukataa vitu ambavyo vimejitokeza. Harmonize ameweza kupata komenti zaidi ya 10,793 na komenti zake zote ambazo nimezipokea hapa na kujaribu kuzisoma, nyingi wamekuja kujitokeza kama nilivyokuambia, wameweza kumsupport. Kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuja hapa na kuweza kumcheka, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa na kuweza kuenjoy tu maisha na kile ambacho kinaendelea. Kwa mfano Ngoi Baya anasema mambo ni matamu jamani. Bwana yeye, kuna watu ambao amesema hapa Akacheka sana akasema jeshi, hebu tupumzishe kaka, hebu tuwashe taa. Bwana ni noma sana. Nimepata comment hapa kutoka kwa sana, anasema video hazijatengenezwa tumekuona wewe. Okay, ni maoni ambayo pia ameweza kuyatoa naye kwa upande wake. Nimeona hapa kwa Ray Boss anasema oya Konde, kuna mpua unaitwa Baba Levo umetoa nyimbo mbaya kama uharisho. Bwana noma. So ni moja kati ya maoni ambayo ameweza kuyatoa pia, na kuna baadhi ya watu pia ambao wamejitokeza na kumwambia kwamba bwana, mbona tayari hiyo ishaingia mpaka trending, yani ishaingia trending. Bwana hii, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza akasema inabidi wimbo uweze kufungia. By the way, nashindwa kuongea kwa sababu kuna baadhi ya maneno hapa nakuwa nashindwa kuyasoma na sita inakuwa yafai. Kuna mtu amesema kwamba bwana unamtisha nani mzee? Yeah, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wakasema hapa wakili wako na hichi ambacho amekiongea havimati. Yaani wewe ndo ambaye utaonekana hauko sawa, yani akili zako hazijakaa sawa kwa sababu uliyafanya na umefanya na umechekelea. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kumsogezea mwana HAS_BILLION aweze kufahamu ujumbe ambao umeweza kuandikwa na kile ambacho amekizungumza pia mwanasheria wa Harmonize, na of course nimelikamilisha. Nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Cha kusisitiza ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na baadaye nitakusogezea update nyingine ambayo nitakuwa nimeipokea. Endelea kwa sehemu ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.